Je, unadhani ni muhimu kuifanyia marekebisho katiba mpya ambayo inaendelea kutumika hivi sasa ili kupunguza yale matumizi ya juu ya fedha serikalini? Mbunge wa Mwingi ya Kati Joe Mutambu anahisi kuwa kwa kufanya hivyo Wakenya basi huenda wakapata afueni. Tayari ameandaa mswada kufanyia marekebisho katiba ambao sasa upo mikononi mwa mwanasheria mkuu. Kupitia mswada huu anapendekeza kupunguzwa kwa maeneo kadhaa ya kaunti, vilevile kupunguzwa kwa magavana, maseneta, wabunge na hata kuondolewa kwa waheshimiwa wateule.
No. This year, yes.
Katika mabadiliko kuhusu kaunti, anapendekeza kaunti kupunguzwa kutoka 47 hadi kaunti 10, na mbinu anayopendekeza kutumiwa ni mikoa kugeuzwa kuwa maeneo ya kaunti.
Itakuwa pia
Katika jumla ya maeneo 8 yaliyopo, pendekezo ni kuwa eneo la Bonde la Ufa na Mashariki kuwa na kaunti 2 mtawalia, na hivyo kuweka jumla ya kaunti kuwa kaunti 10. Hii itamaanisha kwamba magavana pia watapungua kutoka 47 hadi magavana 10 na maseneta kupungua hadi 10.
hawa watu ni 44, ni 47. Wakenya tuko milioni 40 na hawa Wakenya wengine wako wapi? Mahali Wakenya hawa wengine milioni 40 wako, ndio hawa magavana tutapunguza, watakwenda.
Hajasaza pia wabunge. Yalipoongezwa maeneo bunge kutoka 210 hadi 290, katiba pia ilitoa nafasi ya kuwepo wawakilishi 47 katika bunge la taifa pamoja na wabunge wateule 12, na hivyo kuweka idadi kuwa wabunge 349. Kutokana na hilo, anapendekeza kwamba idadi ya wabunge ipungue hadi 141. Alivyoafikia hesabu hii ni kuwepo wabunge watatu kutoka kaunti zilizopo 47. Katika maeneo ya kaunti pia anapendekeza kupunguzwa kwa wawakilishi wa bunge za kaunti ili kutoa fursa ya kuwepo kwa wawakilishi 290, mmoja kutoka kila eneo bunge.
Na tusionekane wakati inakuwa sasa mishahara tuongeze wabunge, sisi wote tunakuja kwa pamoja. Na wakati tunasema tupunguze wabunge, ndio wananchi wetu waliotuchagua waishi vizuri, tunatawajikana.
Kando na kupendekeza kupunguzwa kwa makamishna wa tume tofauti nchini kutoka 9 hadi 3 sawa na anavyopendekeza Aden Duale, mbunge huyo pia anapendekeza kuondolewa kwa viongozi wateule wakiwemo wabunge na wawakilishi wanawake, na badala yake kuwa na mwakilishi wa walemavu na mwakilishi wa vijana.
What a man can do, a woman can do. Why should you create a special seat for a woman and there is no special seat for a man?
Mapendekezo haya yanajiri wakati ambapo mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu bajeti Mutava Musyimi amependekeza kuwa takriban shilingi milioni 80 zitatengwa ili kuchunguza katiba na kuafikia mambo yanayohitaji kufanyiwa marekebisho.
To find what areas can be cleaned up.
Itahitaji gharama zingine milioni 80. Hiyo ni kusaidia, hakuna tofauti, ni kutengeza commission ya kwenda kutengeza commission ya kwenda kutengeza commission, tutashindia hayo.
Counties ikifanya vizuri, Kenya itafanya vizuri. Counties ikifaulu, wananchi watafaulu, Kenya itafaulu.
Kwa marekebisho haya kufanyika, kura ya maoni itafanyika. Katika kura hiyo, asilimia 20 ya wapiga kura waliojiandikisha kutoka kaunti 23 watahitajika kushiriki. Zubeida Koome, KTN Leo.